Kidogo umekuja na mshtuo, yani umeniweza pup hafla, alafu umeniweza kichupa kikali, mrembo mkali, mzee kunani?
Sasa unajua mambo ya biashara, likaa muda mrefu, siku nyingi sijatoa kazi, kwa hiyo unaporudi lazima kidogo urudi na mshtuko.
Okay.
Yeah.
Kuna uzamiriaji fulani umeukamia fulani ndani yake.
Yani nimeangalia kwanza moment ya sasa hivi Zanzibar muziki kidogo umeshuka. Kwa hiyo nikasema bwana, kama nilivyoanza uleta juu, sio kama watu wajua, wanajua kila kitu. Kwa hiyo nimedhamiria pia nilete tena bendera ya Zanzibar juu, na maana nikafanya kazi kubwa na nikagaramika, lakini chini ya usimamizi nimepata sponsors. Nashukuru sasa hivi niko chini ya Z Entertainment, ndio nasimamia kazi zangu.
Tumeona bwana kazi kubwa, bidada yule simuoni, sio Mtanzania wala sio Muamerika, wapi ile? Kazi kubwa tumeona sasa hivi, tumemnyapia nyapia, tumesikia nje huko.
Mtoto anatoka Jerumani yule.
Hongera kwa Z Entertainment.
Hongera sana Z Entertainment.
Okay, sawa. Tumeona pia kuna list ya wasanii wengine nyuma, kwa hiyo hao ndio utakuwa wewe ni head ambao unaongoza kwa sababu ya CV ambazo uko nazo kwenye game ya muziki.
Of course, yeah, kwa sababu Z Entertainment lengo lake ni kuinua vijana wenye vipaji, talent ambao bado hawajatoka. Kwa hiyo wamepitia kama kwenye njia yangu ili kusudi tuinue mziki wa Zanzibar na wao wapate njia ya kuinuka.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera kwa Z Entertainment.
Z Entertainment iko juu.
Hot Power. Hot Power.
Tulitarajia sasa baada Ben Pol kidogo vile kufanya ukorofi wake, Z Entertainment itakuwa in deep kwa sababu wanasimamia kazi zako.
Hayo ni mambo ya mabosi na wanashughulikia hilo swala, wanaenda nalo mbio, kwa hiyo liko kwenye process.
Okay. Na uhakika kushinda mzee, sababu ni pesa ile, jamaa amepiga kionjo kile na kimeenda.
Kuwa shida hakuna sojua kama wimbo wa kina BerryWhite.
Okay.
Shatufahamu dunia nzima inajua, kwa sababu ule wimbo ulifanya vizuri dunia nzima. Tunashukuru kipindi kile ulifanya vizuri. Sasa mtu akichukua bila ridhaa yetu, kwa hiyo ni kosa. Kwa hiyo na mimi sasa hivi niko chini ya mikataba ya watu ya Z Entertainment. Kwa hiyo ile swala wameliona na walifuatilia.
Sawa. Ile ngoma alishuti nani?
Ngoma wameshutiki na nani, Ibra.
Bonge ya kazi. Sasa tutarajie kazi gani ambayo inakuja mbeleni? Tumeona quality ya kazi, ngoma kama tunavyojua uwezo wako ni mkubwa sana kupitiliza kwa hapa Afrika na dunia kwa ujumla. Tutegemee kazi gani ambayo inakuja sasa?
Kwa kweli kazi zinakuja nyingi, kwa sababu sasa hivi ndo kama ninavyokuambia, muziki bila sponsors unakuwa mgumu sana, na vijana wengi wanakwama kwa sababu hawajapata sponsors. Kwa hiyo mimi mwenyewe sasa hivi niko chini ya sponsors, kwa hiyo utegemee kazi kama mvua tu sasa hivi.
Back to back.
Back to back.
Collaboration yote ambayo itakuja ndani yake unaweza ukatuminyia.
Nishapangiwa collaboration nyingi, lakini kwanza mimi mwenyewe binafsi nimeambia Boris kwanza tulia kuhusu collaboration. Acha
Nilisikia kuna moja ulitaka na Nandy mzee. Ilishia wapi ile?
ndio nakwambia vipi? Kuna collaboration nyingi zimepangwa na Z Entertainment, yani uongozi wangu. Lakini mimi mwenyewe kwanza nimestopisha kwa sababu nataka nioneshe kipaji cha Zanzibari, sio cha kushirikiana na watu wengine wa mbali, sio wa Kenya, sio Uganda, sio Bongo. Nataka Zanzibar kwanza ninyanyue, alafu tena mambo mengine yafuate. Yeah.
Mapokezi ya Umeniweza umeonaje? Kwa sababu sisi tumeona imeenda video, imeenda mbali, viral inapigwa sehemu tofauti tofauti.
Nalishwa doria nina walinazi, iko safi sana. Manake nimefanya interview nyingi radios na watu wote wananipa hongera, wananiambia Berry, safari hii umekuja na kazi kubwa sana, hongera. Kwa hiyo mapokezi alhamdulillah, nashukuru yanaenda vizuri.
Penzi donati laini, wengine siwataki wa nini? Umenijaa sana akilini, kwako nseme nini?
Unataka kuongea nini sasa kwa wasanii wenzio? Umekuja umesema unataka kuweka muhimili kwa ajili ya kuweka mikakati mizuri kwa ajili ya game pia ipate kusimama. Point yako iko wapi kwa wasanii wengine wa hapa Zanzibar ndani ya Zenji Flavor?
Kwanza point yangu, wasanii wa Zanzibar wawe serious, kwa sababu hapana, hujanielewa.
Unataka kuniambia kuna serious?
Kila kitu kile chochote mtu kitakufanya kwanza, kama especially kama uko mdogo hujatoka hujulikani, lazima uwe serious. Kwa sababu wasanii wa Zanzibar, au sio wasanii wa Zanzibar, wasanii wengi kwa ujumla wanaweza kuchukulia vitu poa poa tu. Unaweza mtu ukatuma,
Ndio maana mzee ukarudi.
ndo nakufahamisha, unaweza ukamwona msanii ni bado mchanga hajatoka, lakini atakwambia atafanya nyimbo freestyle studio, au atafanya nyimbo siku moja au siku mbili ataandika. Hakai kwa kina akafikiria, kwa sababu muziki sasa hivi mgumu. Muziki sasa hivi umevamiwa na watu wengi. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi, Wasanii wawe serious, alafu wajitahidi kutafuta sponsors, kwa sababu bila sponsors utakuwa unateka maji kwenye pakacha.
Unataka kuniambia kipindi chetu, kwa sababu umesema hapa Zanzibar muziki uli drop na ukaona hiyo fursa. Kwa hiyo unataka kuniambia hapa hii gap iliyokuwepo wasanii walichokuwa wanakifanya ulikuwa ukioni mzee?
Nakiona, lakini naweza kusema kwamba sikioni yani kufanya vizuri zaidi. Sijanifahamu. Na sio mimi tu, hata ukiuliza watu wengi wanasema Berry kwa nini umestop kuimba Zanzibar sasa hivi imekuja chini, watu wasanii wamedrop, hatufikishi bendera hii juu ya Zanzibar. Ushafahamu? Watu East Africa wanafanya vizuri, sisi tumedrop. Kwa hiyo sio kama ilikuwa sikioni, ila ilikuwa haijafanya vizuri zaidi, yani haijaja juu sana.
Sawa. Swali la mwisho, sasa hivi Z Entertainment ndo habari ya mjini, tumeona kazi ambazo zinafanya promotion, watu wanaiongelea iko mdomoni. Tayari sasa hivi kuna kile kijicho ambacho tunasema mzee. Nahisi mshakutana nazo hizo. Tayari kuna watu wana mind sasa. Kwa nini BerryWhite? Kwa nini sijui Evara? Una kitu gani cha kuongezea hapo mzee? Inaonyesha pengine hili jambo la kifamilia zaidi ndio maana wakachukuliwa watu.
Sasa ni labda niseme kitu kimoja. Unajua mimi nimekaa muda mrefu kimya. Ushafahamu? Na Z Entertainment sio kama machizi au hawana akili, au hawajaona wasanii wengine. Kwa hiyo walikaa wakaona huyu ndo anatufaa. Huyu ndo anatufaa kutufanyia kazi zetu, na atakuwa njia rahisi ya kuja juu, kuileta bendera juu Zanzibar. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Z Entertainment haikusema kwamba tumchukue Berry tu, no. Kaangalia mtu talent yangu na kaangalia vipi experience yangu na vipi nitawasaidia wale vijana ambao wametoa mkataba wengine ambao ni wachanga bado.